Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumiza kichwa sana juu ya Tanasha Donna Oketch basi si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini tu kwa sababu vitu vishatokea, vitu vishaenda, haelewi ni jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili mradi tu amrudishe Tanasha Donna Oketch katika mikono yake. E bwana, Diamond Platnumz sio mjinga wala hakuna mwanaume mjinga, lakini unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba mtu yoyote ukiona anang'ang'ania kitu fulani, basi ujue kitu kile pale aidha kina maslahi kwake au aidha ni kizuri na kinaeleweka, kwa sababu siku zote bana unaambiwa kosea vitu vyote lakini usikosee kuoa. Lakini Dar Live anakuambia kosea vitu vyote lakini usisahau kuchoose. E bana, ni kitu kile kile tu, lakini hapa nimebadilisha lugha. E bana, basi Diamond Platnumz ndio maana tunamuona siku zote amekuwa akimng'ang'ania sana Tanasha Donna Oketch, ni kwa sababu anajua ile thamani ambayo amekuwa nayo Tanasha Donna Oketch, na ndio maana siku zote Diamond Platnumz amekuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch kwa sababu anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni sahihi kabisa kuweza kumuoa. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na ngekewa kubwa sana, lakini sio ngekewa, ni kutokana na malezi labda ambayo ameweza kulelewa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana amekuonekana ni msichana mmoja ambaye ni bora sana na msichana ambaye amekuwa akipendwa na kila mmoja ambaye amekuwa akimzunguka Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja, na kila mmoja amekuwa akizingatia juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa kusema za ukweli. Yani sijui nikwambieje, lakini ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakipendwa na kila mmoja akimuhitaji Tanasha Donna Oketch as awe wife wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba kama Diamond Platnumz ataweza kumuini Tanasha Donna Oketch, basi atakuwa ameshapata bonge moja la mke na wala hatopata tena tabu katika maisha yake. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikithinki na kila mmoja amekuwa akikifikiria kwamba Diamond Platnumz inabidi afanye juu chini aweze kumpata Tanasha Donna Oketch, la sivyo bwana, mimi simo wala huyo anayejua kwamba kitu gani ambacho kitatokea, tutakuja kuona mbele ya safari kama Diamond Platnumz asipo. So bwana, unajua kuna vitu vingine utaficha tu, lakini machoni mwako inaonyesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So bwana, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anampenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini haelewi tu atafanya nini, kwa sababu ni kama vile kuna watu wengi sana ambao wanaingilia maisha ama wanaingilia mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana sometimes kama vile Diamond Platnumz ana freeze na anakuwa cool kwa sababu haelewi, yani haelewi kitu gani ambacho kinatokea na kumfanya yeye kama yeye asiweze kurudiana na Tanasha Donna Oketch. Lakini bana, lazima tu ufahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So watu wengi watakuwa wakiongea vitu vingi sana, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch, bana, usiongee chochote kile. So Diamond Platnumz bwana, lazima tu atalipia na lazima alipie maisha ambayo ameweza kumnyanyasa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani ambaye yuko peace sana, lakini pia yuko pure na yupo real sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kabisa moja kwa moja kutoa maisha yake, kutoa moyo wake, kutoa kila kitu chake Kwa Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tumeona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya vitu ambavyo vipo kinyume kabisa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz tayari kasha declare na tayari ndoa ile pale inaenda kwenda kufanyika kati yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea huko ni vitu viwili tofauti kabisa. Tumeshangaa tu Tanasha Donna Oketch ameweza kutoka tena katika mikono ya Diamond Platnumz. So bwana, kitu hicho hapo lazima tu ukifahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ni binadamu na lazima tu kuna vitu fulani vingeweza kumsumbua na roho ingeweza kumuuma kibinadamu zaidi, hata kama sometimes kuna vitu ambavyo vitakuwa havina benefit yoyote ile, lakini tu kutokana na ile situation tu ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao pia amekuwa katika ukaribu na Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ngumu sana eti kusema ile picha moja kwa moja yake yeye na Diamond Platnumz eti ikaweza kupotea tu from nowhere. Kitu hicho hapo ni kigumu sana, na mtu akiongelea kitu hicho hapo ni kama vile anaongopa, wala hakina uhalisia wote, bali lazima tu ungeweza kukumbuka zile moment ambazo ziliweza kutokea kati yake Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Kitu hicho hapa kiweze kupingika kwa sababu ndivyo iko hivyo katika maisha ya kibinadamu, hauwezi kusahau eti moja kwa moja like as you format a memory. So bwana, Mama Diamond Platnumz lazima tu asielewe, kwa sababu mzazi kama mzazi utakuwa na nafasi yako na utaweza kusema kile kitu ambacho wewe una think kabisa kipo right, kiko sawa, lakini at the end of the day mtu ambaye unang'ang'ania afanye kitu fulani ni mtu ambaye unaona kabisa haelekei, kama vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa haelekei kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz anapata kizunguzungu kutokana kuna wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakimzunguka na haelewi kwamba yupi amchukue yupi, nani amwache nani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kusema za kweli kimekuwa ni kinamsumbua sana Diamond Platnumz, na ndio maana unaona vitu kama vingi sana vimekuwa haviendi sawa, lakini Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijaribu sana kupambana ili mradi tu kila kitu kiwe sawa na Diamond Platnumz aweze kuwa na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukusanukia, lakini tu pia unaweza kudrop komenti zako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho utakuwa umethink, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare.